Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tumemaliza kuona katika darsa letu la kitabu Sharhu al-Manzumati al-Ha'iyya masala ya kuonesha kwamba Allah hakuzaa wala hakuzaliwa, na haya yalikuwa ni majibu kwa Mayahudi na Manaswara na washirikina. Shekhe wetu akaendelea kuzungumzia katika beiti ya 8 na beiti ya 9 akasema: waqad yunkiru al-jahmiyyu hadha wa indana bimisdaqi ma qulna hadithun musarrihu wa rawahu Jarir an maqali Muhammadin faqul mithla ma qad qala fi dhaka tanjahu. Kwamba tunazungumzia inkaru al-jahamiyati ru'yat al-ibadi li rabbihim. Kuna kundi linaitwa Jahamia, tumekwisha lizungumza sana. Huko mwanzo tumesema Jahamia ni watu ambao wanamfuata jamaa mmoja anaitwa Jahm ibn Safwan. Huyu Jahm ibn Safwan ameanzishaga akida ambazo ziko kinyume na mafunzo ya Uislamu, bali akida za ukafiri. Na hili kundi si Waislamu, japo wao wanajiita Waislamu lakini sio Waislamu, bila khilafu, kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Kwa hiyo anazungumzia kwamba hawa majahamia wanapinga kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama. Na hii ndio akida ya maibadhi, na tumekwisha zungumzia hayo mambo sana kabisa. Anasema Imam, waqad yunkiru al-jahmiyyu hadha wa indana. Jahami, huyu mtu mwenye kwenye hili kundi la Jahamia amepinga haya masala ya kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama. Wa indana bimisdaqi ma qulna hadithu musarrih. Haya yenye tunasema kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama, tuko na dalili ambayo imeweka wazi maneno kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama. Rawahu Jarirun an maqali Muhammad. Huyu sahaba anaitwa Jarir ibn Abdullah al-Bajali amepokea hadithi kutoka kwa Mtume. Faqul mithlama qad qala fi dhaka tanjahu. Na wewe Muislamu sema kama jinsi hadithi inavyosema kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama, utakuwa umefaulu. Ukimsikia mtu anakuambia siku ya Kiyama hao wenye watakuwa peponi hawatomuona Allah, mnasihi mwambie si kweli, Allah ataonekana siku ya Kiyama. Akishupalia huyo sio mwenzako, mweke pembeni, elewa kwamba sio katika Ahlus-Sunna wal Jamaa. Anasema Sheikh, qad yunkiru al-jahmiyyu ru'yat Allah azza wa jalla fil akhirah. Hawa majahamia wanapinga kwamba Allah ataonekana hiyo siku ya mwisho huko akhera. Kwa ukimsikia mwenye anapinga kuonekana kwa Allah, ima ni muibadhi au yuko katika hili kundi la Jahamia. Wala mustanada lahu fi dhalika, la dalila lahu, hawana dalili ya kuthibitisha kwamba Allah hataonekana hiyo siku ya Kiyama. Na haya kama mnakumbuka katika darsa letu la hapo kabla wiki iliyopita tumelizungumzia katika masala tuliposema waqul yatajalla Allahu lilkhalqi jaharatan kama albadru la yakhfa wa rabbuka awdah. Sema kwamba Mola wako atadhihirika, ataonekana wazi wazi kama jinsi mwezi unavyoonekana hadharani. Haya tumekushazungumzia, ndio maana tukachukua na hili darsa la leo, kwa sababu kama darsa hili lote ni kama vile tumekushalizungumzia. Hawana dalili. Wa nahnu indana fi ithbati ru'yati ahadithu kathiratun mutawatiratun min riwayati jama'atin min as-sahaba. Na sisi tuna dalili nyingi, dalili kemkem za kuthibitisha kuonekana kwa Allah, dalili zilizopokelewa kutoka kwa masahaba wengi sana radhiallahu anhu. Waqad saqaha Ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim amezileta hizo dalili zote fi kitabi, kwenye kitabu chake kinachoitwa Hadil Arwahi ila Biladil Afrah. Hiki kitabu ni kitabu kizuri sana. Tunapotazama chini, waliotuandalia kitabu wanatuambia katika mlango wa 50 na mlango wa 65 kwenye maktaba al-Kutub al-Ilmiya.
Imam Ibn al-Qayyim anasema hivi, hadha albabu ashrafu abwab alkitab. Huyu mlango ambao unakuja kuzungumzia masala ya kuonekana kwa Allah siku ya Kiyama ni mlango uliokuwa mtukufu, mkubwa, wenye heshima, wa ajalluha qadara, na ni mlango wenye kuwa na nafasi iliyokuwa kubwa sana, wa a'laha khatara, na ni mlango ambao una hatari kubwa sana, na una hatari kweli. Maana ima ukubali kwamba Allah ataonekana uwe kwetu, ukatae kwamba Allah hataonekana usiwi kwetu, uwe katika watu wa bid'a. Wa aqarraha aynan li ahli sunna wal jamaa, na ndiyo jicho la ahli sunna wal jamaa. Ukitaka kumjua mtu kwamba ni wa bid'a au wa sunna, muulize masala ya Allah kuonekana huko akhera. Akikwambia hataonekanaga, weka pembeni, sio mwenzako. Allah ataonekana, huyo ni mwenzako. Wa ashadduha ala ahli albid'ah wad-dalal, na huu ni mlango mzito sana kwa watu wa bid'a. Watu wa bid'a wanakanusha masala ya Allah kuonekana, sio jahamia tu wala sio maibadhi tu, hata wa mu'tazila wanakanusha hichi kitu, na yangine makundi yanakanusha haya masala. Wa hiya alghayatu allati shammara ilaiha almushammirun, na ndiyo malengo makubwa ambayo wamekunja mikono yenye kukunja mikono. Tashmir ni mtu kukunja mikono ya nguo unapotaka kufanya kitu cha nguvu, kuonesha kisa ya masala ni mazito, watu wanajiandalia kuyasoma vyema. Watanafasa fiha almutanafisun, wameshindana wenye kushindana katika ya masala, wenye kupinga, wenye kuthibitisha. Watasabaqa ilayhi mutasabiqun, wameshindana yani hawa wanakanusha, hawa wanathibitisha. Walimithliha falyamal alamilun, na kwenye masala kama haya ambayo ni masala khatar, masala ambayo inahitaji kila Muislamu kuyajua, watu wayafanyie kazi. Anasema Sheikh Fauzani, hiki kitabu Kitabun fil jannati wa awsafiha wa ma fiha Hadi al-Arwah ni kitabu kinazungumzia masala ya peponi na sifa za peponi na yale nyamo ndani ya pepo. Kumbe ni kitabu kizuri, matulabu ilmi tujihimize kwa kukisoma kwa sana, hususan wallah na yusia nafsi yangu na nafsi ya kila mwenye anafahamu lugha ya Kiarabu, tujihimize kusoma sana vitabu vya Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Vitabu vya watu wawili ni vitabu vimejawa na faida nyingi sana. Unajua Kiarabu, soma vya Kiarabu. Unajua Kifaransa, tafuta vyenye viko mkifaransa, soma vya Mkifaransa. Unajua Kiingereza, soma vyenye viko Mkiingereza. Ni vitabu ambavyo ukivisoma utajikutana akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa umeidhibiti vizuri. Akaendelea kusema Sheikh, waqad dhakara ru'yat Allah, kwenye hichi kitabu Ibn al-Qayyim rahimahullah amezungumzia masala ya kumuona Allah, wa awrada al-ahadith al-mutawatirata fiha bisiyaqatiha wa asanidaha wa ruwatiha, akaleta hadithi kemkem akizileta matamshi yake na wapokezi wake na mapokezi yake. Mtunzi wa kitabu aliposema rawahu Jarirun, hadithi ya kuonekana kwa Allah ameipokea Jarir. Huwa Jarir ibn Abdullah al-Bajali, ni sahaba wa mtume ambaye anaitwa Abdullah, anaitwa Jariru mtoto wa Abdullah al-Bajali, Allah amridhie yeye. Wa huwa min jumlati ruwati min as-sahaba, na huyu imamu au sahaba Abdullah Jarir ibn Abdullah al-Bajali alikuwa katika wapokezi wa hadithi kwa mtume, katika watu waliopokea hadithi nyingi kwa mtume. Wa illa faqad rawahu ghayruhu min as-sahaba, huyu sahaba Jarir ibn Abdullah amepokea hadithi ya kumuonekana kwa Allah siku ya Kiyama, na kadhalika wapo wengine masahaba wengi wamepokea hii hadithi ya kuonekana kwa Allah. Fanadhim rahimahullah arada yumathila fahasab, lakini mtunzi wa kitabu alitupigia tu mfano, amemleta mpokezi mmoja basi, hakutaka kuleta wapokezi wote, ametuletea mmoja tu. An maqali Muhammad, kwamba maneno ya Muhammad ai mtume, bimaana yaruihi Jariru min qawli Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba Jariru al-Bajali amepokea hadithi kutoka kwa mtume ya kuzungumzia kwamba Allah taonekana. Faqul mithlama qad qala fi dhaka tanjahu, sema kama yalivyo katika hadithi utafaulu. Qul ma qalahu Rasulullah tanjah, kama jinsi mtume amesema Allah ataonekana, na wewe itakidi kwamba Allah ataonekana, utafaulu. Wala tukhalif qawla ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fatakhsar, usiendi kinyume na kauli ya mtume ukapata hasara. Fa inna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam la yantiqu anil hawa, mtume alayhi salatu wasalam haongei, hazungumzi kwa matamanivu.
In huwa illa wahyu yuha, kila anachokiongea ni wahi kutoka kwa Allah ambao kapewa. Faqauluhu sallallahu alayhi wasallama haqqun la yatatarraqu ilayhi shakkun, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni haki ambayo haiingiliwi na shaka hata kidogo. Wewe kama ni mwaminifu wa kweli lazima uitakidi kwamba maneno ya Mtume ni haki, usiwi na shaka na maneno yake Mtume alayhi salatu wasalam. Haya ndiyo masala ambayo mwanadamu au kila Muislamu au kila ahlu sunna wal jamaa analazimika kuitakidi haya, kuitakidi kwamba Allah ataonekana akhera, kuitakidi kwamba kama kisi tulivyoona katika darsa za mwanzo, Qur'ani ni maneno ya Allah sio kiumbe, kuitakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuzaliwa wala hakuzaa, Allah hana mke wala hana hata familia, ametakasika Allah na hayo mambo yote. Ukiitakidi haya itakuwa umeitakidi aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na ukienda kinyume na haya utakuwa umekwenda kinyume na aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na ndio sababu ya kipekee ya kuweka darsa la hiki kitabu ili tuone utofauti wetu sisi Ahlus Sunna na makundi mengine ya bid'a. Kesho kesho kutwa usijikutu umekuwa ibadhi au umekuwa Shia au umekuwa Kadiani au umekuwa Ahmadia ukasema eti mimi nilikuwaga sivijui. Allah shahidi. Darsa tumeliweka la kuja kukuonesha itikadi za wale watu ili ujiweke nao mbali. Kama haukufuata madarasa basi ni hasara kwako mwenyewe. Tafuta majibu yenye utakayojibia hiyo siku ya Kiyama. Tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapa. Tuache dakika chache zinazobaki ziwe za masala, na Allah akituafikisha katika darsa litakalofuatia tutaendelea kuzungumzia makundi potofu kuhusiana na sifa za Allah, na sifa ambayo tutakayoizungumzia katika darsa litakalokuja ni sifa ya kuhusikana na mikono. Je, Allah yuko na mikono au Allah hana mikono? Na kama yuko na mikono, ana mikono mingapi? Miwili au moja? Ikiwa ni miwili, ni wa kulia na wa kushoto, au yote ni ya kulia au yote ni ya kushoto? Hayo ndio ambayo tutakayokuja kuona katika darsa la wiki itakayofuatia kwa taufiki yake Allah. Allah tufikishe kwa usalama tukiwa na afya njema, na pia tusibani tukakosa kuja kwenye darsa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.